Umeacha mke, umeuza Vespa, umeuza vitu vya ndani.
Nimeuza Vespa. Vitu vya ndani nimempa yeye, sijauza vitu vya ndani. Kawa nikasomeshwa na wazazi wake, wazazi wangu nini leta fulani. Kati ya huku nikatokezea huku nikasema ah, chana. Kama ni mke hayuko peke yake nikamwacha.
Unamwambia nini sasa hivi? Kwa mfano kijana mwenzio akija kwamba mbona mimi nataka kula bangi, mimi nataka kula ngada, unaweza kumshauri
Mkubwa. Naweza kumshauri kwa sababu alinifika asigonge.
agonge? Sababu nyewe mna tabia kwamba huyu bwana kaja anataka kugonga na unamuona kwamba mambo safi, unamshauri agonge ili umtumie kumnyongea tensi na nini, hapo awe mteja mpya na upate kitonga mteremko, ndio.
Asigonge. Ila ngoja. Amna. Amna, amna kwa sababu hiyo kweli ipo kutokana na nini unajua?
Lakini staili hiyo hamna hiyo. Sasa
Kutokana vipi kila mmoja na moyo wake. Kama mimi matatizo yalonikuta kwa mwenzangu sitaki amkute. Ushanifahamu? Kwa vile najua kama ngada sio nzuri. Kwa sababu yeye alionishirikisha kwenye haya madawa sasa kifupi kwanza yeye ni umri wake ni mkubwa zaidi kuliko mimi. Ushanifahamu? Ikisha nikiangalia yeye mwenyewe ana watoto watano. Ushanifahamu?
Kakuingiza wewe chaka
Kisha kanikuta mimi mwenyewe ndo kwanza naoa.
mbichi yani,
Ushanifahamu? Hiyo kwamba mtihani kweli unga. Kwa sababu hii kuingia kwenye unga mke wangu ndo ana mimi ndo ana ile mshikaji ndo vuta, ukivuta bwana fresh fresh stress zote zinaondoka, unakuwa huna mawazo hata mke wako. Yaani kanipanga vizuri, kisha hela yani kwamba yeye hana kitu, ushanipa mnimpe mimi enda kanunue tuvute wote.
Si ndio hiyo ninakwambia.
Na ndo hela ndo nilikuwa nayo, sina hata kuifanya, itabidi nifanye nini? Nimpe ili niangalie.
Kamata kipaze, angalia kamera hii hapa, waasi wa vijana wote kuhusiana na unga. Alafu mimi nataka nikupenda buku tu ukanunue maziwa pale unywe subutu.
Vijana jamani, walikuwa hawajaingia kwenye hili swala wasiingie, kwa sababu haya ni mitihani. Kama mitihani ambayo jamii nzima itakuona wewe sie. Kutokana na haya mambo si mambo ya kuyafanya. Haya mambo ni mtihani alouleta, sijui niseme binadamu au niseme nani, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa sina nia ya kuingia kwenye madude, lakini nimeingia kwa sababu niseme sijui mmetekwa akili au vipi.
Sasa hivi thamani una.
Sasa hivi samani sina.
Mzee bwana hapa anapika na anakula. Hawa ndio wazee wa Jang'ombe. Hii hapa ni mchemsho umeungwa kidogo na samaki, lakini naona kuna nyanya chungu na kuna bamia hapa. Na hapa kuna mpunga hapa kama unavyouona umetupiwa hapa mchicha kidogo. Bwana. Mpunga umetupiwa mchicha.
Tafadhali.
Sasa bwana, mimi napenda samaki wa kuonja hapa. Huyu namla mpaka kichwa chake huyu.
Naam, lete story.
Huyu samaki gani sasa?
Au dagaa tu wa kawaida.
Dagaa kawaida. Ametiwa viungo vizuri na mpishi ni mzee wangu. Naongea na mzee nani?
Ni Yusuf Bakari Saidi.
Yusuf Bakari Saidi ni mzaliwa wa Jang'ombe.
Jongo. Mimi si mzaliwa Jang'ombe, si mzaliwa Jang'ombe.
Uko na miaka mingapi?
Sasa hivi 1952.
Naam, Jang'ombe hii.
Jang'ombe niko toka 61.
Tafadhali.
Kweli.
Ukitokea mkoa gani?
Nikitokea wazazi wangu wametokea nani bara baba.
Bara sehemu gani?
Kuanzia Kimanzichana mpaka Rufiji huko.
Ndio asili yako kwa Jongo.
Jongo.
Jongo mwenyewe.
Mkanganigwa mwana wa pwani.
Jongo Mkanganigwa mwana wa pwani. Bwana niko na Jongo Mkanganigwa mwana wa pwani. Jongo wewe hapa wakaanga viazi kidogo na vijisamaki.
Baada ya kustaafu kidogo ndo niko hapa mwenyewe.
Ulikuwa unafanya kazi wapi?
Hii imefanya kazi sehemu nyingi tu.
Ndio. Mara mwisho.
Tanzania Friendship Tourist Bureau.
Aha. Sawa sawa. Na sasa umepata mapumziko, upo unakaanga.
Sasa haina tatizo hayo.
Mafuta yameiva mzee Jongo. Alipuki?
Hata kidogo. Naam.
61 uko Jang'ombe.
Lakini wakati huo hii eneo hili bado halijakuwa sawa.
Ukimaanisha nini?
Jang'ombe kule Matarumbeta ndo ilikuwa Jang'ombe ile. Hii hapa Mpendae.
Hii ni Mpendae, Jang'ombe Mpendae. Sasa nataka nifahamu mambo mawili kutoka kwako. La kwanza, kwa nini Jang'ombe na kwa nini panaitwa Mpendae?
Hii ilikuja katika kugawa majimbo. Ndio hili likaitwa Mpendae. Lakini zamani ilikuwa hili Jang'ombe.
Yote.
Jang'ombe asili yake hili neno, kulikuwa kuna ng'ombe wengi huku ama asili ya Jang'ombe kulikuwa machinjio ya ng'ombe? Jang'ombe hilo lipi?
Hapana, ufugaji wa ng'ombe wengi. Walikuwa watu wafuga wengi sana ng'ombe.
Maeneo haya. Eneo gani hasa?
Skuli kule. Skuli ya Jang'ombe ile. Maana hapa ilikuwa kwa njia tu ya kupitisha ng'ombe wanakwenda skuli huko.
Aha. Kwa hiyo chanzo kikubwa ni kwamba kulikuwa kuna katiza ng'ombe hapa.
Ilikuwa ufugaji wa ng'ombe wengi, jamaa wanafuga wengi tu.
Mzee Jongo anatuambia historia ya neno Jang'ombe ni kwamba hii ilikuwa njia ya ng'ombe kuelekea sehemu huko wanaipaita skuli, na skuli ya Jang'ombe, na ni mmoja kati ya kwa hiyo umri wako halisi sasa hapa uko 61, lakini umri wako
Nimezaliwa 1952.
52,
Michenzani Kachorora.
1952, na uko hapa Jang'ombe tokea 1961.
Naam. Yeah.
Kwa hiyo historia hii tuiamini dhahiri kutoka kwako Mzee Jongo kwamba kutoka huku kwenda huku ilikuwa ni njia ya ng'ombe na ndiyo kisa cha kuitwa Jang'ombe. Sasa hii jaa ni nini?
Maana yake unajua enzi za nyuma huko kote kulikuwa pori tupo tu. Mwisho ilikuwa sehemu ya Kidongo Chekundu. Shanifahamu? Ilikuwa ndo mwisho kule. Kwa kama unasikia kuna Kidongo Chekundu kunaitwa kwa Chimbeni, ndo ilikuwa mwisho kule. Lakini baadaye tena jamaa wanaendelea kujenga.
Nini tofauti ya Jang'ombe ya miaka hiyo na sasa kwa umri wako tokea 61? Kwa maana ya malezi, makuzi ya vijana, matumizi, starehe
Jang'ombe ya zamani tofauti na sasa hivi.
ya zamani na sasa. Utofauti wake,
Yeah. Kwa sababu Jang'ombe ya zamani kwanza ilikuwa vijana wana very discipline, nidhamu ya hali juu, Halafu walikuwa vijana wanajua nini wanachokifanya.
nidhamu ya hali ya juu.
Shanifahamu?
Naam.
Lakini sasa hivi tofauti.
Tofauti yake
Tofauti yake sasa hivi ndio unajua tena vijana wengi madawa, mabwana gani, zogo, tafarani ndio unajua tena. Vijana sasa hivi tofauti na hao waliopita
hicho ndio kinachowaumiza wazazi. Lakini inaonekana Jang'ombe pia ni kama jaa hivi. Jang'ombe ni kama kichaka cha vitu hivi wanavyovitaja, madawa kulevya, bangi, unga, lakini gongo inapatikana kweli kweli Jang'ombe.
sana. Unajua Jang'ombe tuseme kama ni mchanganyiko wa watu. Shanifahamu? Ni mchanganyiko wa watu. Kuna makabila mengi Jang'ombe. Na kuna watu wengi sana Jang'ombe, kila kabila. Sasa lazima mchipuko wa kabila kama hizo inatokea mambo kama hayo.
Katika historia yenu ya umri, ujanani wenu, mlikuwa mnatumia vile vigani?
Mimi nashukuru kwa mimi, sijui wenzangu. Mimi nilikuwa situmii kinywaji chochote.
Una mtoto wako yote anatumia kileo?
Hamna. Wote wako sawa.
Madawa?
Hamna chochote watumia, hata sigara watumie. Kwangu mie lakini. Kwa sababu watu wa kiume nao wawili. Watu wa kike nao kama wanne, watano hivi. Lakini salama sana.
Unamshukuru Mwenyezi Mungu. Umewalelea Jang'ombe hii,
Hii ni mazao hapa hapa kwenye kibanda changu hichi hichi.
lakini Mungu amewanusuru.
Nashukuru.
Nini unadhani kikipatikana kinaweza kikawa mwarobaini ama tiba kuu kabisa ya Jang'ombe kutajwa kama eneo lenye vitu hivyo? Nyinyi wenyeji mnataja kwamba vileo vinapatikana sana, madawa kulevya yanapatikana sana. Nini kifanyike?
Kwa uchache serikali tujitahidi, kwa sababu raia si rahisi kuweza kuwadhibiti watu kama hao. Lakini kwa serikali wanaweza wakawadhibiti.
Zanzibar bwana, kuna majina ya kipekee sana, na hapa Mzee Jongo ananiambia upo Mwembe Madafu, na moja kati ya sababu zake ni uwepo wa wauza madafu wengi sana chini ya huo mwembe. Historia gani nyingine Mzee Jongo ambayo inapatikana hapa mimi kidogo siitambui na Watanzania waitambui, lakini inapatikana Jang'ombe, tukiachilia mbali nikitaka kufahamu muhogo wa Jang'ombe na sifa zake ulioimbwa na marehemu Bi Kidude,
Au ule wimbo tu.
ule wimbo tu.
Lakini mimi nahisi kwamba kutokana na huo uzuri wake hiyo Jang'ombe, hizo enzi za Jang'ombe, kwa hivyo lazima imetokea sifa kama hiyo.
Mzee Jongo, mimi nakushukuru sana bwana, asante sana.
Zetu mwanangu. Oya.
Karibuni sana baba.
Bwana hamna ugali mtamu kama huu wa skanka. Bwana nani?
James hapa.
Sasa James, kwa nini wewe ndo mtaalamu wa kupika uchangi wewe?
Juma. Sichangi.
Wewe unapika.
Napika tunakula.
Hii haiwezi kupatikana ujue ushuani.
Huwezi pata.
Kwa mashua anaweza kadonate na baya. Watakicha ugali.
Hiyo wenyewe kwa wenyewe.
Chama cha kunywa ndo hamna.
Yataletwa.
Eh?
Yataletwa ukikwamwa mpaka ukwamwe.
Wa moto. Ah, bani kabwe.
Pilipili imo baba. Mletee maji tayari.
Wewe mwenyewe nimekwambia uje hapa. Wewe nakwambia jishaue tu. Utakuja hapa na kuna kitu cheupe. Haya sababu ya kuweka pilipili nyingi hivi ni.
Asusa hiyo. Upate hamu ya kula.
Masela bwana, mimi wananifurahisha kwenye mchango wa kula.
Ndio, lakini wengine watoi baba.
Kwa mfano kama hapa mmechanga shilingi ngapi?
Hichi chakula chote shilingi 7,000 hichi.
Hiki.
Gharama yake kwa hapa Zanzibar 7,000.
Watu wangapi sasa wamechanga?
Tumechanga watu watatu walokaa hapa.
Watu watatu. Ah. Na kama mtu hajachanga anakula hapa?
Inategemea
Nini kinachotegemea?
hali ya unga wenyewe, kama unatosheleza kwa kundi la watu watakula.
Kwa hiyo ulikuwa watu watatu.
Watu watatu special, wanne kiugeni unakaribishwa.
Mimi nimeleta jau tu.
Hujajua.
Bwana, sisi ndo maisha yetu huku kwetu. Umoja ni nguvu. Napiga tonge mzigo, anapiga analalamika. Anasema napiga tonge mzigo. Mimi nashukuru sana wanangu wa Zanzibar. Mmenifahamu vizuri bwana. Wanakaribisha ugali. Na ndio maisha yetu huku kwetu sisi kama kawaida tu. Kwani nyinyi si mmejifungia mageti kupiga hodi kwa kengele? Sisi huku fresh tunachanga kama hivi bukubuku alafu kinatoka.
Kujitia kofia kama mganga kienyeji au mvuvi wa samaki wa kidhamani.
Mimi si
Ndiye Zembwela, ndiye. Tunashukuru kwa kukuona baba. Hii ndo mitaa yetu. Ukisikia choka mbaya ja ng'ombe ndo hii.
panaitwa
Choka mbaya.
Choka Mbaya.
Pendaye, taifa ja ng'ombe ndo hapa.
Mpendae. Kwa nini Choka Mbaya?
Choka mbaya. Choka mbaya. Kempu ile kwa maskani ya CCM, choka mbaya oha oha. Ushawahi kusikia oha oha na wenyewe?
Ndio nyinyi sasa hivi safi kabisa.
Wenyewe ndo sisi sasa. Safi kabisa.
Lakini mimi huku nasikia kuna balaa, kuna balaa huku, kabali za kutosha huku.
Balaa gani? Mbona mimi sijakabwa? Sasa hivi maka ndogo, ukisikia kuna maka ndogo ndo hii.
Wameenda wapi wakabaji wavuta unga
Wakabaji wanatoka huko wanakuja huku kutuletea balaa, lakini huku imepoa.
shwari kabisa.
Ninapokuambia hapa hatuibii bushi, hatuibii nguo, hatuibii chochote.
Nini kinakufurahisha maeneo?
Ubaya ubaya huku tunalala kwa raha zetu.
Wewe. Umejifungua jana?
Juzi
Juzi? Wewe sogea. Sasa juzi tena saizi umetoka ndani umekuja nje. Wewe bonge, hebu njoo huku.
tena fanya simemwona Zembwela, nataka nimuone.
Mtoto yuko wapi?
Kwa kafa. Kafa.
Bwana.
Haki ya Mungu.
Umejifungua kwa operation juzi na mtoto kafa.
Kwa operation Kafa ndio.
Leo siku ya tatu
Kama wiki.
kama wiki hivi. Umemshukuru Mwenyezi Mungu.
Nimemshukuru Mwenyezi Mungu.
Unatafuta mwingine tena.
Mungu akijalia. Mungu akijalia.
Mume wako yuko wapi?
Mume wangu hayupo, yupo kazini.
Enda. Oya. Hebu njoo, unauza nini? Kuna neno nimekusikia unaliongea. Nini? Hebu sema vile kwanza.
Pambe pambe.
Pambe ni nini?
Pambe kikoba cha mwana shule, hata kijora ametishia. Hata hapa anatia mwenyewe la kutachi.
Nitakuta simu.
Amana.
Hii shilingi ngapi?
Hiyo nauza shilingi 2500 mpaka 2000.
2500 mpaka 2000 ya kutachi.
Ya kutachi hiyo.
Kwa maana simu. Nipishe kidogo.
Diwani wetu mtarajiwa umemwona kule anauliza wai.
Na kusikiza na wewe. Wengine wanataka jumla 2500 mpaka 2000.
Hiki kinauza 2000 mpaka 1000 na kijo ina hii ya mtoto hii.
3 5 mpaka 3. Pero 6 5 mpaka 6.
Ulikuwa unaimba, unaimbaje?
Pambe.
Unajua nani mwanangu?
Pambe shoga Kalai aka Baba Kala.
Baba Karaa.
Ya.
Pambe?
Pambe shoga aka Baba Kala.
Pambe shoga? Shoga lipi?
Ndio hizi.
Shoga kwa maana shosti.
Yaani si biashara zetu juu wanawake. Wanawake ndio wenye kununulia watoto. Na mtoto ndo Akiona mama mama atang'ang'ania.
Kwa hiyo ndio unaimba hiyo pambe shoga.
Pambe shoga. Kila kitu tunacho, madawa tu ya kulevya hatuna.
Sasa sio kilio chetu.
Ngoja kabla kilio, unaitwa nani?
Sawa. Jina langu mimi AK nimemaliza.
Oya oya mwanangu. Wewe ndio uanze.
Sawa, mimi naitwa Mada Rajabu AK Panya Karoa au Panya Mpunga.
Panya mpunga, panya kaloa.
Yeah, Panya Karoa.
Ama makanani njoo hapa. Panya kaloa.
Panya Karoa au Panya Mpunga.
Kwa nini panya wewe umeloa?
Nimeroa kutokana na nywele zangu.
Hebu nione.
Pirika zangu baharini nikishafika zikisharoa nakuwa kama za panya. Is okay?
Baharini unafanya shughuli gani?
Mimi ni mvuvi.
Mvuvi.
Shanifahamu ni mvuvi na mkazi wa Jang'ombe. Sasa sisi hapa vilio vyetu tunasumbuliwa sana na polisi jamii. Sawa?
Kivipi?
Tunasumbuliwa na polisi jamii, tumeshachoka.
Yaani polisi jamii anakusumbua vipi kama wewe raia mwema?
Polisi jamii wanatusumbua kwa ajili gani? Polisi jamii inakuwa kuanzia 7 usiku, 8 usiku, saa 10 usiku wanapita vibandani humu. Saa 2 asubuhi, saa 3 asubuhi, umenielewa? Wanatukamata, wanatutia vigongo, wanapita kwenye nyumba za pombe, wanachukua rushwa, wakati polisi wapo walioajiriwa kisheria. Shanifahamu? Na swala hili hata Magufuli mwenyewe alilikataza. Sasa wamekuwa wanatusokota. Sawa?
Wewe unakunywa pombe?
Ukione mimi nakunywa yani starehe zote, mimi mpaka ugoro natumia.
Ugoro, gongo, bange, unga
Starehe zote, kila kitu. Yaani kila kitu.
unatumia. Sasa polisi hawatoshi, ndio maana kuna polisi jamii.
Na kwambia hawatoshi kivipi? Hakuna polisi jamii. Polisi jamii, nisikilize, tunakataa kutokana na tunyanyasa.
Wewe hutaki?
Umeelewa?
Kwa hiyo unataka polisi jamii wakija kwambie bwana panya kaloa usivute unga.
Hakuna sikiliza nachokwambia, hakuna masuala ya kuvuta unga, masuala ya kuvuta bangi. Tunachotaka sisi manyanyaso.
Yapi?
Umeelewa? Manyanyaso kwetu sisi. Wanapita kwenye vibanda vya pombe, unamwona wewe muuzaji, sawa?
Ya gongo.
Kwa hiyo mfuate muhusika. Sio umenunua kachupa, hebu nyamaza, umenunua kachupa kako kile cha 1000, sawa? Wanakuja wanakichukua na kupiga na bakora, wakati muhusika alokuzia anamuona. Wakienda pale wanagawa 200 300, wanasepa nazo.
Kwa hiyo panya mika anakuelewa. Wewe mnywa gongo, hutaki kukamatwa, au sio?
Mimi mwenyewe nakuelewa. Na nimekuona mpaka kwenye kideo.
Wewe unataka kamate muuza gongo.
Wakamate muhusika, sio wanatuonea sisi.
Kwa sababu wewe pale ile gongo isingeuzwa, wewe usingeenda kunywa, maskini ya Mungu.
Unaenda kule kama umeona balaa hilo. Sasa tumeshachoka kunyanyaswa, wapite humu wamkute mtu ana kibangi kake kanunua 300, wakati ule anauza kanunua 10,000 15,000, mkamate muhusika.
Panya kaloa anasema yeye amechoka na ulinzi shirikishi panya.
Wapate wahusika. Ndio.
Sasa panya anachotaka ulinzi shirikishi wasiwepo.
Yaani wao wawepo, lakini pirika zao inakuwa kuanzia 7 usiku 8 usiku. Unamkuta mfano kibaka, mtu ana bisibisi, ana kisu nyongani, umuoji. Na sio kwamba unamkuta mtu kama mimi pirika zangu uvuvi. Utanikuta pengine huko chombo changu tayari kimeshapwerewa, nimechelewa kwenda baharini. Kwa maana hiyo na kisu narudi zangu kwenye pirika, utanikuta hadi magamba samaki. Umeona haya? Nayo. Umeelewa? Sasa sio unakuta mtu umuoji yeye umsuspect bwana unarudi wapi, kuna kipi?
Inabidi nikuoji, nikuache.
Lakini ukikutikana we bakora tu, mtu kigongo chako cha 1000 umenunua, pesa yenyewe pengine umeongwa na mwanamke.
Basi basi.
Unajua wanawake wa Jang'ombe wingi wanahonga. Sawa? Kwa sisi tunaongwa, tukishakuongwa pale ndo unapata hela ya matumizi.
Hawa hapo.
Sawa?
Ngoja ngoja. Bwana, kweli mnaonga?
Wewe nionge mimi wakati
Ngoja, ngoja, subiri kwanza. Bwana, kweli mnaonga? Bwana panya njoo mwenyewe, njoo mwenyewe, njoo, njoo. Njoo.
Wanawake wa Jang'ombe wingi waongaji, wanatuonga. Umeelewa? Wingi waongaji. Tumeshaonga sisi wanaume mpaka tumechoka. Sasa hivi wanatuonga kwa sababu wingi wao. Ushanifahamu? Ni wafanyabiashara kama huyu mama. Anauza supu pale.
Anauza?
Akishauza supu, anauza supu pale chango matumbo yale ya kuku, miguu, ukienda una kitu anakuonga.
Kweli bi mkubwa?
muongo huyo, haongwi na mtu.
Ushanionga mara ngapi?
Yeye ndo analeta.
Mara ngapi ushanionga? Unabisha nini? Kiufupi tumeshachoka na polisi jamii, maonevu.
Muongo huyo.
Hii Jang'ombe tumeshachoka na uonevu wa polisi jamii.
Hiyo niachie mimi. Bwana panya kaloa, nilikuwa sijamaliza ujumbe wake.
Sawa?
Anamwambia polisi jamii, tumieni busara.
Nimeshachoka na uonevu.
Ngoja nikufikishie ujumbe wako.
Wawe na busara.
Tumieni busara kwenye kuwakamata. Ukimkuta pana panya ana gongo lake la buku, Basi muulize gongo la buku kalipata wapi akuonyesha kwa mama muuza, lakini simdunde.
Basi muoje. Basi Sio kuchezea vigongo. Hatutaki.
Ukimkuta panya kaloa ana bange lake la 300.
Tena hii tabia ife.
Ngoja basi sasa nifikishe ujumbe.
Afikishe.
Ukimkuta panya kaloa na gongo lake la 300 la buku eh?
Buku tu.
Unakunywa gongo la buku eh?
Cha buku tu. Maana kinywa cha 5,000 nitauawa.
Anakula gongo la anakula gongo lake la buku. Umeona bwana? Panya anasema mumwache nalo gongo alitandike, anapunguza mawazo, ila mumuulize mama muuza anapatikana wapi, awapelekeni kule kwenye lita 20, ila yeye msimdunde.
Basi. Yamekwisha. Basi.
Gongo ni moja kati ya kilevi ambacho serikali inakikataza. Tafsiri yake ni kwamba si kilevi ambacho kimepimwa na kuthibitishwa na wataalamu wa vileo, lakini huyu bwana anakunywa gongo. Wewe kama mama, kitendo hiki cha upatikanaji wa gongo mtaani na wanywaji wa gongo kama huyu kinaathiri vipi watoto?
Kinaathiri watoto ndo kimaendeleo, kiafya.
Huyu bwana muda mchache tu hapa amekuja akiwa ameshakunywa gongo, lakini ameongeza tena gongo nyingine, kwamba ni kweli kwamba mtaani kwenu kunauza gongo, kaenda kaleta, na inaonekana kama nyumba ya tatu ama ya nne kutoka hapa. Ninyi kama wakazi, subiri basi, kijiji chote kinauza gongo.
Tupu. Hichi kijiji chote gongo.
Nataka kufahamu jambo moja. Ninyi kama wakazi wa eneo hili ambao mna watoto wenu na ambao katika baadhi ya nyumba zenu hakuuzwi gongo, mnalipokeaje hili jambo la kuuzwa kwa vileo hivyo kwenye maeneo?
Yaani tunalichukia, lakini tena hatuna budi kutokana hatuna uwezo wa kulikataza hilo jambo, hilo swala hatuna uwezo wa kulikataza, ila tunachukia.
Kwa nini? Mwanzo ulikuwa na bidhaa nyingi sana. Inaitwaje zile?
Aya. Onyeta shangwe shangwe shoga.
Shangwe shangwe shoga. Wewe zote zimeshaisha?
Nimemaliza kazi, nashukuru vikoba vya watoto nasari shuleni nini mpaka kikoba cha kufuatia la touch. Hata ukimechisha kijola mwenyewe unatoka pambe.
Kwa sasa hivi unaenda wapi?
Sasa hivi ndo kutulia ubandani.
Kuna kula gongo.
Gongo ndo kazi yangu hiyo tena.
Sio kwamba unarudi nyumbani kidogo kupeleka hela.
Nyumbani nisharudi, nishaacha maagizo kila kitu, nishaacha kashu. Sasa naenda kutulia je zangu uwanjani hapa.
Unaenda kula gongo afu unaenda
Naenda kutulia uwanjani.
nyumbani. Jumla umepata kama shilingi ngapi?
Jumla hiyo siri yangu rasta.
Sasa mimi sindani nijue kama nyumbani umeacha ngapi na ubandani unaenda na ngapi?
Nyumbani kama alichoacha kipungua hata shilingi 25 fresh mbona.
Na ubandani unaenda na shilingi ngapi?
Mimi mwenyewe naenda kutulia shilingi 12 mpaka usiku mwenyewe cha mazima.
Tano hii hapa.
Pamoja.
Hamna noma mwanangu Rasta. Sisi kama kituo, sisi kama wanahabari, sisi kama waelimishaji wa jamii hatukubaliani na gongo hata kidogo.
Ndio, sio vizuri. Hata mimi nachukia sana.
Nimemwona bwana mkubwa huyu akiwa amekuja amelewa gongo, kasukuma pale watoto wamejigonga kwenye vyuma pale. Lakini muda huu pia baada ya kuongeza gongo ameenda huku, ameenda kutukana mbele ya watoto wadogo. Ili nyinyi kama wazazi linawaathiri vipi kwa watoto wenu?
Ndio linatuathiri kwa sababu vizazi vinavyofuata vinaharibika navyo vinatokezea kwa hawana adabu, heshima inapungua. Lakini sasa ndio swala lipo mtaani, hatuna budi.
Lakini gongo hizi zinauzwa na majirani zenu.
Ndio hatuna budi, tutafanyaje sasa? Tunachukia kweli kwa sababu wengine si mashehe malwatani. Kwa hiyo hatuwezi kutokana kwamba ndio watu wamefanya ni ajira yao.
Sisi tumekuwa tukipigia kelele katika masuala mazima kuelimisha jamii, uvutaji wa bangi, madawa kulevya kwa ujumla yote, gongo, pombe hizi haramu na vitu kama hivyo. Na sababu ya kuweza kumtuma huyu kwa kutumia hela yangu ili nijiridhishe ni kwa kiasi gani eneo hili kuna hatari hiyo, na kufikisha ujumbe kwa wahusika, kwa maana jeshi la polisi, usalama wa raia na mali zao, pamoja na taasisi nyingine, kwamba maeneo haya ya Jang'ombe gongo inapatikana kwa wingi sana na bangi, vitu ambavyo ni haramu. Nyinyi kwa nafasi yenu mnasema mkiipigia kelele mnawekewa bifu. Sasa hivi ukipata nafasi ya kukutana na waziri husika anayehusika na masuala ya jinsia na watoto na wazee kwa matusi yanayotukanwa hovyo hivi na wavuta bangi na wanyogongo kama hawa, lakini pia ukapata nafasi ya kukutana na waziri wa ulinzi kwa wewe kutambua namna ya gongo zinavyouzwa katika mtaa huu, bangi na madawa mengine ya kulevya kwa chemba, utamwambia nini?
Nitamwambia atuletee ulinzi ambao unastahiki ili kuondosha hili balaa, kwa sababu ni balaa, watoto wa kaka zetu wanaathirika, Dada zetu, yani tumepoteza watoto wa kaka zetu wengi tu kwa ajili ya mambo kama haya. Kwa hiyo nitamwambia waziri, wengine wamefariki, wengine wanakuwa waizi kama hivyo wanaiba.
Kwa maana wamefariki.
Kwa hiyo nitamwambia waziri atuletee ulinzi ambao unastahiki ili kuondoke hili balaa, kwa sababu ni kubwa sana hapa mtaani kwetu.
Moja kati ya mambo ambayo yanatajwa katika maeneo ya Jang'ombe ni vilevi vya pombe haramu, lakini pia na upatikanaji wa kutosha tu wa madawa ya kulevya. Na ushahidi ni mimi mwenyewe, kama nyumba ya tatu ama ya nne kutoka hapa nilipo, bongo imepatikana, na lugha kali kabisa zikitumika na watumiaji hawa na watoto wakizisikia. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao wanapiga vita vibaya sana madawa ya kulevya na pombe haramu. Sipendi kuona familia ikiteketea kwa vilevi kama hivi, lakini wananchi wa maeneo haya kadha kadha wamekuwa waoga, maskini ya Mungu, wakitoa taarifa zinazohusiana na wauzaji na watumiaji wao hujengiwa bifu. Wanatajwa mpaka wanasiasa, huo ni mtaji wao wa kupigiwa kura, wanaogopa kuwagusa kwa sababu inaonekana kama vile watazikosa kura za eneo hili. Mimi ni nani hasa? Niite Babu Zembwela, chuma cha pua, kabali yao daraja, nikiweza kutumika vyema kabisa kuwapeni taarifa kutoka huku kwetu kuja kwenu nyinyi watu wa maamuzi. Isaidieni Jang'ombe.
Mswahili.